Kwani mbona umekaa vichakani peke yako?
Napunga upepo.
Unapunga upepo peke yako alafu vichakani. Wewe huogopi? Kumbuka huku kuna viumbe vingi, unaweza ukang'atwa hata na nyoka.
Afadhali tu hiyo nyoka ining'ate kuliko mimi kuwa hai.
Una maana gani?
Changamoto za maisha. Wewe unahisi ni kitu gani cha thamani nilichobakiza hapa duniani? Ikiwa baba sina, mama sina, kaka sina, nimebaki na dada tu. Maelewano yenyewe nyumbani ya tabu.
Sara, hupaswi kusema hivyo. Kumbuka wewe ni binadamu. Unapofikiria mambo kwamba hata kama ukifa ni sawa, unakosea, unamkufuru Mwenyezi Mungu. Hauwezi ukajua wazazi wako na wenyewe walipangiwa hivyo hivyo. Isitoshe na kaka yako na yeye alipangiwa hivyo, katangulia mbele za haki. Haitakiwi ukate tamaa, Sara. Kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani hicho?
Kwa sasa hauko sawa. Siku ukiwa sawa, nitakutafuta nikwambie.
Sawa.
Samahani, hebu simama. Unajua, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Nilipokuona tu natokea huku, moja kwa moja nilijua kabisa una stress nyingi sana. Yaani inapaswa utambue kitu kimoja. Matatizo yote tumeumbiwa binadamu. Sasa kama matatizo tumeumbiwa binadamu, hatuna budi kukabiliana nayo yanapotupata. Hebu nisikilize nikwambie. Kwa namna unavyojiweka, hautatui matatizo ulionayo, bali kila siku zinavyozidi kuendelea unazidi kujiongezea matatizo.
Wewe umejuaje mimi nina?
Unajua, unaponiuliza mimi kwamba nimejuaje kwamba una mawazo, yaani haina utofauti na kuuliza kwamba hivi ni kwa nini kila ikifika saa 11 au kila ikifika saa 9 au saa 10 ni kwa nini jogoo huwa wanawika? Ni kwa sababu Mungu amewaumba kwa kazi ile. Sawa? Kwa hiyo mimi kuniuliza kwamba nimejuaje, yaani sawa kwamba unaniuliza kitu ambacho hata wewe ukifikiria tu unaweza ukajijibu. Kwa mfano, nahisi unakumbuka siku moja nilikuja nyumbani kwenu. Unakumbuka niliwaambia nini? Hata siku moja hujawahi kutamka lile neno. Bado niliona haitoshi, kwa sababu niliona kuniamini kulikuwa na asilimia chache sana za kuniamini. Ikabidi nimtumie mjomba wenu. Mjomba wenu hakuwa na ratiba ya kuja nyumbani kwenu, lakini bado lile swala mnalichukulia kawaida sana. Lakini nataka niwaambie kwamba lile swala ni kubwa, ni kubwa zaidi ya mnavyolifikiria. Na msipokuwa makini, hilo swala linaweza likawaangamiza familia nzima. Sasa hivi umebaki wewe na dada yako, na bado ndo kwanza wale watu wanaowawinda kila siku wanabuni mbinu za kuwamaliza nyinyi. Mimi nikwambie tu jambo moja kwamba hivyo unavyojiweka, kutembea kwa stress haibadilishi chochote. Kulia ukiwa peke yako haibadilishi chochote. Kujiweka ubize kimawazo haibadilishi chochote. Tena kama wewe, siku sio nyingi umetoka kutambulishwa kwenye kilinge cha wachawi.
Nini?
Inapaswa uamini ninachokwambia. Siku sio nyingi umetoka kutambulishwa kwenye kilinge cha wachawi.
Mimi na kilinge cha wachawi?
Ndio maana nakwambia kwamba inapaswa kuamini kile kitu ninachokwambieni, la sivyo wote mtapoteza maisha, kwa sababu wewe utakapoendelea kuwa mkaidi, hatimaye wale lazima watakukula nyama.
Tatizo si mimi mkaidi, yule dadangu ni mbishi sana.
Sasa yeye acha awe mbishi kivyake, jiokoe wewe nafsi yako. Utakapoona yeye amekuwa mkaidi, muache. Nilikwambia kabisa, eh? Utakapokuwa kwenye hatari yoyote, au kama unatembea kama hivi, ukihisi kuna kitu cha tofauti, kuna zile tu dalili, unahisi tu kabisa mazingira uliyopo sio sahihi, yaani sio ya amani. Kuna maneno nilikwambia utamke, hata sasa hivi nikikwambia uyarudie, ukumbuke hata kimoja. Utaolewa kwenye familia ya kichawi na utazaa watoto ambao hawaeleweki. Sijui faida yako itakuwa nini? Ya kwangu ndo hayo tu. Mjomba yenu alifanya dawa nyumbani kwenu, amemaliza kufanya dawa, ameondoka, mmekaidi, mmepotezea kabisa. Hatimaye hata ile dawa aliyoiweka pale nyumbani mmeharibu. Faida yake nini? Faida yake nini? Dada yako ndo hivyo haeleweki. Ukimwambia anasema anamwamini Mungu tu. Sawa, Mungu yupo ndio, lakini yeye hana imani ya kutosha mpaka imlinde yeye. Kwa hiyo
Kimondo.
Kyamondola.
Kimondo.
Kyamondola.
Mbona una upungufu? Wengine wako wapi?
Hatujui mkuu.
Nimewaiteni hapa. Nataka kuwapa taarifa. Kwa sasa mbele yetu kuna vita kali sana. Mnaelewana?
Ndio mkuu.
Kwa hiyo natakiwa mjipange. Twende tukakabiliane na hiyo vita. Cha kufanya inatakiwa kila mwanachama ajipange ili tuweze kukabiliana na hiyo vita vizuri sana.
Ndio.
Tunaelewana?
Ndio mkuu.
Ndio mkuu.
Hata wale wengine natakiwa mwataarifu.
Mkuu, hao wanadharau mkuu. Tumeshawapa ishara mkuu, na maana hawajaiona.
Hapo sina jibu tena.
Washaanza kupata dharau, niachie hiyo kazi mkuu, nitawaadabisha mimi.
Sasa basi, taarifa mmeshaipata. Naomba mkaendelee majukumu yenu.
Sawa mkuu.
Maandalizi mema.
Sawa mkuu.
Sawa mkuu.
Odi. Odi. Odi.
karibu. Karibu.
Baya.
Salama. Karibu tu.
Asante.
Karibu kae.
Asante.
Karibu. Karibu tupo.
Asante. Samahani kwa kuja kwako ghafla.
Usijali. Umepajuaje hapa?
Nimeulizia sana. Nimepotea potea huko kwako mbali.
Kawaida. Tupo, karibu. Niambie.
Sasa mimi hadi kuja hapa kwako.
Uliniacha tumekutana kule, uliniacha na maswali mengi sana. Kwanza uliniambia nilitambulisha kwenye kilinge cha wachawi. Inaendaje hiyo? Sielewi sana. Yaani sielewi, yaani nachanganyikiwa yani. Yaani unaweza kunielezea kiundani nikaelewa? Maana bado sielewi, yaani hapa nipo njia panda. Kila siku ninapokutanaga na wewe lazima utuache njia panda. Ile siku nyumbani ulikuja ukatuambia hivi ukaondoka. Leo tena nimekutana na wewe njiani umeniambia sijakuelewa, ndio maana nimekufuata.
Unajua bado nafikiria kwamba naweza nikaanzaje ili unielewe mapema. Unakumbuka nimekwambia kwamba unavyojiweka wewe usifikiri utapata suluhisho la matatizo yako, bali unazidi kujiweka kwenye changamoto, na siku sio nyingi hao watu wana mipango mibaya sana na ninyi, na hiyo ilitokea tu baada ya ndugu yenu kukutana na yule binti, akatokea kumwamini na akaamua kuishi naye, yeye akijua amepata mwanamke bora.
Unamaanisha wifi yangu?
Mimi sijui, ila nimegusia tu, sipo huko hata hivyo. Sikiliza nikwambie, sitokukwambia mengi sana, ila nafikiri unakumbuka kwamba nilikwambia nini ambacho kitawasaidia ninyi. Msaada wenu pekee ni huu, ila mtakapoendelea kuona kwamba ni masiara, ni kama tunaigiza tu, sawa, ni nyie, kwa sababu mimi nilitegemea kwamba mjomba yenu alivyokuja pale nyumbani kwenu, yale yote aliyowaelekeza mngeyafuata, lakini alivyoondoka tu hamkuzingatia kitu chochote. Laiti mngekuwa mmezingatia, wewe usingeweza kuchukuliwa mpaka kufikishwa kule. Sasa hivi unaniuliza kwamba nimekwambia kwamba sijui ulienda kutambulishwa kwenye kilinge cha wachawi. Ni kweli? Wewe nikisema kwamba hata sasa hivi nikisema kwamba wewe ni mke wa mtu mtarajiwa, nitakuwa nipo sahihi. Aliyakuwa wewe hujui. Unachokitambua ni kwamba kuna kijana alikuja nyumbani kwenu, sio akakwambia anataka kukuoa, baadaye mkakutana tena ukamwambia mimi nimeajuaje yote? Ukamwambia kwamba haupo tayari kwa sasa kuolewa, sijui bado na mambo mengi. Hilo ndio unalitambua wewe.
Bado unaendelea kunichanganya. Ndio, ni kweli huyo kijana alikujaga nyumbani akaniambia anataka kunioa, lakini mimi nilimwambia na mipango mingi sana, sasa hivi siko tayari kuolewa. Tuishie hivyo, mimi sijakutanaga tena na huyo kaka. Alafu kakaangu, kuhusu swala la mjomba kuja pale nyumbani, alituelekeza, lakini sasa utamsaidia dada yangu, maana dada yangu hakunywi ile chumvi.
Msaada pekee uliokuwepo hapa na mtu pekee wa kuwasaidia au ambaye mimi naweza nikatumia akawa kama msaada kwenu ni mjomba wenu tu.
Lakini kaka, tunaomba utusaidie kama unaweza kutusaidia. Kumbuka nimebaki tu, yani tumebaki tu wawili, alafu isitoshe mimi dadangu yaani nampenda sana, hata kama dadangu siku hizi anakuwa mbishi sana anielewi. Naomba utusaidie.
Mpo karibu sana na mtu ambaye amejivika ngozi ya mbuzi aliyakuwa ni chui mkali, tena mwenye makucha marefu ambayo yani akipitisha hata kwa umbali kwa ukaribu tu hivi yanakukwarua. Ni mtu hatari sana. Lakini mkikutana naye mnacheka kama kawaida, unajua ni mema kwenu, ila huyo ndo meno anayewatafuna. Malengo yake anahitaji ninyi nyote mliwe na mtaliwa kwa mipango yao.
Lakini kaka unaendelea kunitisha. Unaweza kutuambia huyo mtu ni nani?
Yaani labda nikwambie la mwisho, nikwambie la mwisho kwa sababu kuna kazi ambayo naifanya humu ndani ili tuzunguke sana. Yaani kilichowaweka hai mpaka sasa hivi, kwa Sababu kuna siku ambayo ninyi mlipelekwa, wewe na ndugu yako.
Wapi?
Wapi unaniuliza mimi? Baada ya kufikishwa, bahati yenu ndio yule mkuu alibadilisha kabisa maamuzi. Na ile ilitokana na nini? Kwa sababu alikupenda wewe. Kwa hiyo kwa kuwa alikupenda, akasema wale wachawi wenzake wasiwasogelee na waache kabisa mlivyo, kwa sababu aliingiliwa na tamaa akahitaji kuishi na wewe. Wewe hapo ndio. Kwa hiyo hiko ndo kinawalinda na ndo kimefanya mpaka leo hii mnapumua. Sasa mimi ikiwa nimejitolea, nilijitolea bure kabisa kuingia kwenye familia yenu kwa ajili ya kuwatetea, lakini watu ambao nawatetea hampo. Sikiliza binti, wewe ondoka, ila ukihitaji mimi niweze kutoa msaada kwenye familia yenu tena, kamuite mjomba wako, umwambie na dada yako, haijalishi atakataa au vipi, mimi hayo hayanihusu. Njooni hapa ninyi nyote, kwa marahisi wafate tena. Njooni hapa, nitajua cha kusaidia. Ondoka. Kila la heri.
Aya, asante.
Nashukuru.
Sara. Sara. Vipi mdogo wangu?
Poa tu.
Mbona nakuona yani hauko sawa, yani mnyonge tu, kulikoni?
Hivi dada, hivi unakumbuka ile siku yule kaka alivyokuja? Yule kaka yule aliyetuambia kwamba tukae makini.
Mkaka?
Yule kaka anapenda kuvaa kitambaa chekundu shingoni, unamkumbuka?
Ah, aliyekuja siku ile na mimi nyumbani. Ehe, kulikoni tena?
Nimekutana naye leo kule kwenye njia ya kwenda shambani kule kwenye maporomoko kule. Akaanza kuniambia vitu mimi sivielewi.
Kama vitu gani sasa?
Akatuambia kwamba tukae, yani nikae vizuri, mimi nimetambulishwa sijui kwenye kilinge cha wachawi. Alafu pia yani tuna mtu ambao tuko naye karibu sana. Anatufanyia mchezo kwenye familia, anataka tuangamie wote. Huyo mtu ni nani?
Mbona mimi hata simfahamu. Ila ngoja nikwambie mdogo wangu, ulikofika ni kubaya. Unawaza mambo mengine tofauti. Hizo makalio ushirikina. Hapo siwazi sana.
Yaani ukifikaga hapo tu, yaani hapo tu, hapo tu ndio unanichosha. Usidharau dada. Usidharau. Cha kufanya hapa tukamwite mjomba, turudi kwa yule kaka.
Yule kaka. Nikalia mambo yenu ya kishirikina tu mwenzangu.
Usidharau dada, usidharau. Cha kufanya twende tumtafute mjomba. Tumpigie mjomba simu arudi tena. Twende kwa yule kaka. Mimi mambo niliambiwa na yule kaka yananitisha kabisa.
Eti twende kwa yule mkaka. Kweli? Utamtafuta mjomba tutaenda ndugu yangu. Hayo mambo mimi hata siyawezi. Sawa. Mimi sitaki, yani sitaki kitu chochote ambacho yani mimi namtegemea Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Yaani mimi hata sijui nakuelezaga mambo yangu kwa nini. Hivi maana ya kuwa na dada ni nini? Mbona kila anachokuambia hata wewe hauelewi au usikii, unakuwa tu mbishi. Umefanya hivyo wewe hutaki, sawa, baki na ubishi wako. Mimi nitamtafuta mjomba na tutaenda. Nitaenda kwa yule kaka. Wewe nimekwambia kama dada kwamba mimi nimetambulishwa kwenye kilinge cha chai. Wewe unihurumii, hauoni kama mimi niko na mawazo? Kila kitu unakuaga mbishi, kila kitu unakuaga mbishi. Ama nao uko nao basi, uko nao na wao wachawi huwa mnaungana.
Acha ujinga.
Sasa niache ujinga, dada naona kuaga mbishi sana. Unionee mimi huruma.
Acha ujinga Sala. Mimi yani kukuvuruga na kuvuruga na kufukuna na kufumua.
Nivuruge.
Sawa?
Tu mbishi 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 tu kila kitu. Akikukuta mwenyewe kukukuta shida zako.
Nenda huko.
Mambo ya kichawi kichawi tu. Nenda huko. Mkuu, shikamoo.
Sihitaji salamu yako. Kwa nini leo hujaja kilingeni?
Hapana mkuu, jana nililala vibaya.
Na nimetuma ishara kabisa kwa umeiona. Makusudi.
Hamna mkuu.
Kwanza unaongeje mimi nimevaa kofia? Yaani mimi nimevaa kofia leo nimevaa kofia. Toa.
Mkuu nisamee, nywele zangu ziko vibaya. Jana nililala vibaya.
Kwa mimi ni mume wako na nielezee matatizo yako. Unaenda wapi huko?
Nenda hapo kwa shoga yako.
Kuzurura unaweza. Kuzurura kilingeni hamna. Taki.
Nisamee mkuu, usiku leo nitahudhuria.
Nakuona vipi?
Niko mzima, sijui wewe.
Mzima. Niko poa. Mbona kama hujiamini amini?
Kwa nini? Niko sawa kabisa.
Hivi ndugu yangu, wewe si kijana mdogo kabisa hivi. Na bado una ndoto nyingi sana hujazikamilisha.
Kwa nini umesema hivyo?
Hivi ndugu yangu, unapata faida gani kwa mfano? Kijana mdogo, bado una ndoto nyingi sana za kufanya, hujakamilisha. Yaani bora ungekuwa unapambana kila siku upate maendeleo, upate maisha mazuri, lakini wewe unapambana kila siku kula nyama za watu.
Nakulaje kwa mfano? Sijakuelewa unamaanisha nini?
Maana yangu ni kwamba unavyokula nyama za watu kila siku kichawi, unafikiria nini? Haya, unaweza ukaniambia una miaka mingi sana katika iko chama cha kichawi, ushaingiza nini mpaka leo? Una faida ipi? Haya, bibi yako aliyekupa huo uchawi mpaka leo hii hayuko hai, ni nini ambacho amekiacha tofauti na kuogopeka kijijini? Sifa za kijinga. Sasa nisikilize, uwezo wa kukufanya chochote ninao, ila naomba ufanye kitu kimoja tena, naomba utumike kama posta kadi, ukawaambie na wenzako, na wewe ni ukiwemo na kuonya. Kwa mara nyingine tena nitakapowakuta, si unakumbuka majuzi kati hapa mlikimbia? Sasa nikija kuwakuta tena, kwa kuwa wewe nimeshakuonya, nitakufanya kitu kibaya sana. Maana yangu ni kwamba au ulio wala nyama zao, acha wakomee hao hao. Usiendelee kuangamiza watu, usiendelee tena kushiriki katika kile chama. Naongea kiupole, ila utakapoendelea nitajua umekaidi. Kwa hiyo nitakachokifanya na mimi, ndugu yangu, sijui nitakufanyaje, sijui nitakufanyaje, sijui nitakufanyaje. Kwa hiyo kawaambie na wenzako wote kwamba nimetoa onyo na nina imani habari zangu mnazo. Kwa hiyo kawaambie nimekupa onyo. Kila la heri.
Hivi unatafuta nini wewe? Au ni nini unahitaji katika dunia hii? Au unajikuta nani katika dunia hii wewe? Au katika ulimwengu huu? Unafikiri nilikimbia kwa kukuogopa? Siwezi kukuogopa hata siku moja. Ila sema haukuwa muda mwafaka wa kukupiga mtu kama wewe, shetani mkubwa wewe.
Muda mwafaka sana ndio huu.
Sikuwa na mpango katika siku ya leo kupigana na wewe. Ila kwa kuwa unanilazimisha, ngoja nikuonyeshe. Oh. Umejipanga? Umejipanga sio? Sawa sawa.
Dawa yako ndio hii. Wewe ni nani?
Unajua nini? Nimewaiteni hapa, nina umbea umenikaa hapa, siwezi kuvumilia.
Sema Nyamsaki.
Hey, acheni basi, nina umbea siwezi kuvumilia.
Sawa
Kamkuu.
Umeale.
sasa.
Yaani leo nimekashuhudia kamkuu kamepigwa kombola. Kana tu.
Amepigwa na nani?
Kamepigwa kombola kamkuu. Kanatupeleka peleka. Kamepigwa kombola.
Wewe taratibu wa umbea. Taratibu.
Mkuu sasa hivi atatokea wapi? Sasa hivi yuko huko kapigwa kombola kaenda kulala na majeraha, leo atalalia.
Kapigwa na nani?
Nimeona unikai hapa, ngoja nije ni full mwisho.
Wewe. Wewe alipigwa na nani? Wewe uliona aligombana na nani?
Jamani, si nimeona yani hata huyo mtu sijui amejifunga funga manguo ana maujiza. Kamkuni kamepigwa kombola kameruka puu. Nikasema leo. Ila jamani, msije mkamwambia.
Unajua sasa tumwambie shoga yangu.
We ni mbea, utamwambia, ukimwambia.
Ila neno wewe neno wa moto.
Sikiliza nikwambie, kuhusu mimi usijali, sawa?
Yaani
Wala usiwe na wasiwasi.
Ukimwambia
Unajua leo mkuu lazima ataanza kujinadi.
atajinadi, hehe, nimempiga yule, nimempiga. Ah, wapi kitakuwa kinanikaa hapa, natamani nicheke ila tu naogopa. Ndio kakipata.
ila
Mkuu kimondo kakipata kibondo chake. Ila nyie jamani,
ila binti.
Yaani kwa kweli
Ngana.
Usimuongelee sana. Tutakutwa.
tuko sasa hivi hivi nyie mnamuogopa mkuu?
Tukikutwa mimi simo.
Kama amepigwa, hawezi kuja, lazima sasa hivi yuko nyumbani.
hawezi kuja. Sasa hivi atakuwa
Ila
Yuko nyumbani
nyumbani.
hapo mimi unajua mimi simwamini.
anakandwa.
Wewe ni ukali kabisa mkuu kapigwa yule mkuu kapigwa.
Wewe au twende tukamwangalie nyumbani.
Au tufanye hivyo.
Kigoda wewe naye una
Twende tukamwangalie bana.
Nyie tulieni.
Sikilizeni.
Atashtuka. Si unajua yule ni mkuu. Anaweza kashtukia. Kama kapigwa mwacheni apigwe kesho tu atakuja tu aseme pale.
Ila
yule mtu jamani,
Au mimi
kweli
tukaeni makini.
nikaangalie mazingira kwake.
Wewe
Wapi sasa?
hamna.
kaeni makini, huyo mtu huyo anaonekana ni mbaya. Afu kapigwa
Sasa hivi amepigwa kwa hiyo ana hasira.
Kwanza sasa hivi ana hasira sasa hivi.
ana hasira.
Tulia. Simwambie yaani hivi tulieni.
Alafu kuna kitu kingine.
Kitu gani iko mimi? Kiporomoshe.
Mama.
Mimi nilikuwa natoka sehemu.
Tulia.
Nikashangaa nikakutana na yule kijana yule anayetusumbuaga kwenye kazi zetu yule.
Kijana gani? Ah, yule kijana tufuata.
Yule kijana mwenye anatembeaga na mtambaa mwekundu.
Anayetufuata fuata. Ana kitambaa. Sasa nilipokutana naye akaanza kusema, wewe ni kijana mdogo ila sijui unakula nyama za watu. Nilishtuka.
Asitufuatilie na bado.
Nikashtuka. Sasa anasema kwamba kuanzia leo nimekupa onyo, kawaambie na wenzio, acheni hizo habari. Siku nyingine tutamalizana.
Kwa nini usingembusti?
Au nyie, sikilizeni niwaambie kitu.
Ungembusti.
Ungembusti.
Au
Yaani ingekuwa mimi, yaani mimi natamani siku moja nikutane naye,
Mi uoga
Mimi yule kijana nimemweka
cha usiku, cha usiku, cha
nitamnyosha.
hapa.
usiku.
uoga ulinijia.
Nyamsaki, Nyamsaki, sikilizeni niwaambie kitu kimoja, sawa?
Ehe.
Labda unaweza kukuta yule kijana ndio kambomoa mkuu, labda kajibadilisha.
Labda yule kijana eti ila
Labda itakuwa ndio eti ile yenyewe ni wazo.
Labda unaweza ukakuta ni wewe.
yani unaweza ukute
Ila anaogopesha yule mkaka.
Lakini ana nguvu kweli yule.
Alafu mimi kile kitambaa kile mbona kiachi?
Yule mkaka nishamjaribugi.
Tuje tujaribu kumtolea kitambaa
Eti kile kitambaa.
Tuje tutoe
tuone.
Tuje tujaribu kwa sababu kila
kitambaa.
Fanyeni hivi, mimi acheni niwape plani. Kuna siku moja tutakuja twende kwake kisirisiri bila mkuu kujua. Na sisi wenyewe kujaribu. Tutamuona kwamba kakaaje. Au fanyeni hivi. Mbali na hiyo, mimi nitamfuata.
Mfuate, mimi nishaendaga kumjaribu.
Wa moto?
We, wa moto yule kaka yule.
Ah, huyo mbona mchache? Mimi nitaenda tu pale, mimi namtaka kimapenzi nini, navaa tule tunguo twangu.
Tule.
Ataruka. Hawezi kuruka.
Ataruka. Hey!
Nikimvalia kahumu.
Na bado.
Hawezi kuruka.
Nyama hiyo.
Wewe?
Alafu kingine, mkiferi wanawake, sisi kama wanaume tunaweza kumtaka kama urafiki tu, yani kama maongezi.
Urafiki mnaweza mkaleta kwa dada.
So unajua kama rafiki yako mnaongea, unaweza kumwambia ah, kwa kuna mdudu hapa. Nikiangalia kitambaa.
Unashika kile kitambaa kile kile.
Ila kamkuketu leo kameenda.
Hilo nalo ni wazo hilo.
Kameanguka, nikacheka nikasema leo makubwa. Nimechungulia nikopasha nikasema leo makubwa umenikaa hapo, ngoja nikawaite kwanza. Hey. Baadaye kilingoni msije mkamwambia. Maana atakuja, hey, nimemuumiza yule mtu, nimemwangusha, sijui nini nini.
Alafu leo anakuja na hasira.
Kwa hiyo
Atakuja na
Leo anakuja na hasira kweli.
leo jitulizeni kabisa, si mmoja nanilia hayupo.
tujipange. Kwanza nilikutana naye, unaenda wapi?
Hiyo hayupo mmoja.
Ehe.
Kwa hiyo mtamfuata, mtamwambia hata kwa njia ya ishara. Leo silopoki. Sasa nilikolopoka leo uko paji lile.
Ehe.
Litapigwa leo, nyewe tulieni.
Tunataka kuwa kwenye kikundi lilopokaji kwanza leo.
Nivalie zile pigo zangu.
Hiyo mbinu nzuri.
Nivalie vile vinguo.
Cha usiku.
Ataruka, hawezi kuruka, yule ni mwanaume.
He, punguza.
Hawezi kuruka, hawezi kuruka.
Sikia, punguza maneno maana yule ukianza kulialia yule waga anagundua. Uliza mimi na yule mwenzetu Chaumbea. Tulienda na Chaumbea tulipata kombola hilo. Hey.
Nyie si mlimfuata amelala.
Mimi nilienda tako moja liliungua.
Basi. Ila hivi unajua hivi wewe mimi nitafuata kama namtaka kimapenzi.
Nyamseki.
Kwa hiyo hawezi kunishtukia mapema. Kwa ule uchawi wangu naweka pembeni kabisa.
Ile natakiwa utumie akili kwa sababu yule mtu simuelewi.
Kumbe Kigoda muda mwingine uko vizuri eh?
Anaweza kana nini?
Hey. Nyie jifanyeni.
Nyamseki. Nyamseki.
Kosa tunafanyia sasa hapo na nyinyi. Mbona hata siwaelewi?
Ila mwanangu nawe kwa umbe. Ulikuwa unaenda wapi hadi ukamwona mkuu?
Kwanza acha niwahadisie.
Huyu mtoto huyu.
Nimekutana na mkuu hapo na kofia yake. Unaenda wapi? Nikamwambia naenda kwa shoga yangu. Wewe mtoto kofia. Unavaa kofia na mimi navaa kofia. Nikamwambia nisamee mkuu. Kwa nini leo hujaja kwenye kikao? Nikamwambia nilikuwa nimeenda sehemu, nilikuwa nimetoka. Jana nimechoka. Kumbe jana mimi nilikuwa nabebika. Akaniambia hey. Akaniambia sijui nini na nini nywele. Nikamwambia nywele zimevuruguka mkuu. Nikaenda, narudi zangu natoka kwa shoga yangu. Namkuta ameng'ang'ana. Fiu, kapigwa kombola. Nikasema huo ni
Taratibu taratibu mamangu, utunze, utunze.
ni nautunza.
Maana naye aga achelewagi hapa.
Yaani huyu naye Chaumbea angekuwepo ningemhadisia.
Tena kama huyo nitamfuata shoga yangu, baadaye tutakutana usiku.
Umenikaa hapa. Tuondokeni.
Nitamcheka, nitamcheka mkuu.
Haya poa.
Tuondokeni kwa njia yetu bwana. Nimechoka mimi kutembea.
Haya.